Yeah, nafikiri hapa hapa waandishi nyinyi kuwa Simba na Yanga wana wachezaji ambao wanatembea na nini matokeo mikononi au miguuni, na ndio kilichotokea leo. Nafikiri wao wamepata nafasi moja tu, na ndio hiyo wameifanyaje, wameitumia. Lakini sisi tumeichukua yote game mpaka penalty tumepata, lakini ndio game, hatukuwa na bahati, tumeitupa game. Kwa hiyo kwa hilo nawapongeza Yanga kwa kuweza kuvumilia yale mashambulizi.
Tuambie kwa sababu ni mpira.
Nafikiri watu wengi wamenielewa nitakachosema hivyo. Yaani yeye akipata nafasi moja kafanyaje? Kaitumia. Tunaona tu mambo kiufundi, siku mchezaji anaweza kawa yupo vizuri, unaona? Kwa sababu sabu hazina muda. Si ndio? Au kuna muda wa sabu? Sabu hazina muda. Ilikuwa game mimi nimeenjoy. Nimeenjoy football. Sijui watazamaji na sijui nyinyi kama waandishi wa mchezo wa mpira, sijui mmeionaje. Lakini yote kwa yote nawapongeza vijana wangu kwa sababu kuishika game timu kama Yanga ambayo haijafungwa muda mrefu na timu mabingwa wa nchi watetezi, na tumewashika, sio kama tumebahatisha, tumewashika, bahati tu leo ilikuwa yao.
Kuna
Plani twende juu, hii game tena ishapita. Kwa sababu mpira sio kama soketi ya umeme. Ukifika nyumbani kwako hata uko giza ukipapasa hii hapa ukigusa tu taa inafanyaje? Inawaka. Kwa hiyo usizani game tuliocheza leo tutaenda kucheza tena hivi. Inategemea wachezaji uchovu, kuna majeruhi, kuna vitu vingi. Kwa hiyo ndio maana kwamba mpira sio kama taa, umeshazoea ukutani pale, wewe ukifika hata kama umefumba macho taa umewasha huo umewaka. Ni tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tunajipanga tena kuwa tulikuwa tunakosea hapa, unaona tulikuwa tunapatia hapa, kwa hiyo tuongeze kitu hichi. Kwa hiyo yote kwa yote nawapongeza sana wachezaji wangu.
Hapo kwenye
Good football.
wapinzani wenu waliozidi.